Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa salamun ala ibadihi alladhina istafa wa ba'd. Watukufu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma na amani bwana wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, watu wengi huwa wanajiuliza mitume wa Mungu wana michango gani katika elimu hii ya dunia ama elimu hii ya sayansi ama elimu hii ya mazingira. Waislamu, jibu ni dogo sana. Tunawajibu ya kwamba mitume wa Mungu kanu manabia al-ulum, wao ndio walikuwa chanzo cha elimu ya mazingira. Walikuja kufundisha masala ya kimungu, lakini pia wakatoa elimu ya mazingira kwa kadiri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowawezesha. Waislamu, mimi leo nitaanza na Nabiullahi Nuhu salamullahi alayhi, ambaye anaitwa Sheikhul Anbiyai, mzee wa mitume ama shekhe wa manabii wa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Nikianza na suratu Nuhu, tuone albayanatul ilmiya, mambo ambayo kayasema Nabii Nuhu yanayoendana na elimu ya mazingira. Allahu Jalla wa Ala anasema, Nuhu akawaambia watu wake, malakum la tarjuna lillahi waqara, kwa nini nyinyi watu wangu hamtaki kumheshimu Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala? Kwa nini hamtaki kuonesha heshima kwa Mungu, mkayafuata yale anayoyataka na kuacha yale anayoyakataza? Waqad khalaqakum atwara, hali ya kuwa Allahu Tabaraka wa Taala kakuumbeni awamu kwa awamu, ama kakuumbeni hatua kwa hatua. Nini maana ya Nuhu kusema ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuumba sisi wanadamu awamu kwa awamu na katuumba sisi wanadamu hatua kwa hatua? Waislamu, Qur'ani al-Karim alopewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama imekuja kueleza ibara hizi za Nabii Nuhu salamullahi alayhi, ya kwamba mwanadamu ni kweli kaumbwa hatua kwa hatua, kaumbwa awamu kwa awamu. Allahu Jalla wa Ala anasema, yakhluqukum fi butuni ummahatikum khalqan min ba'di khalqin, Mwenyezi Mungu ndiye anayekuumbeni nyinyi wanadamu ndani ya matumbo ya mama zenu umbo baada ya umbo. Nuhu kasema awamu kwa awamu ama hatua kwa hatua. Qur'ani inasema umbo baada ya umbo, fi dhulumatin thalathin, katika viza vitatu. Wanasayansi wanaita trimesters, ni miezi mitatu kisha mitatu halafu mitatu, jumlisha unapata miezi 9. Na trimester moja inakuwa na wiki kuanzia 12 mpaka 14. Ndani ya trimester huwa kunatokea mabadiliko makubwa sana kwa mimba ndani ya tumbo la mama mjamzito. Kwa hiyo Qur'ani hapa inatumia awamu hizi kwamba ni viza vitatu, miezi mitatu jumlisha mitatu halafu mitatu ya mwisho unapata 9, mtoto anazaliwa. Dhalikumullahu rabbukum, huyo ndiye Allah Jalla wa Ala, Mola wenu mlezi. Lahul mulku, ufalme wote ni wake. La ilaha illa huwa, hakuna Mungu isipokuwa yeye tu. Fa anna tusrafuna, wanadamu mnageuzwa na kupelekwa wapi, wakati ishara zote za uwepo wa Mungu mnaziona? Maneno na maelezo ya bayana ya wazi kabisa ya mitume wa Mungu mnayaona kwamba Mungu yupo na Mungu ni mmoja. Hiyo ni aya ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea hizi awamu ambazo Nuhu anazisema ya kwamba wanadamu wameumbwa kwa hatua kwa hatua na awamu kwa awamu. Waislamu, tuje kwenye Suratul Mu'minun uzione hizi awamu moja baada ya nyingine. Mungu anasema walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, hakika tumemuumba mwanadamu kutokana na udongo mfinyanzi.
Tope. Hili likiwa ni jimbile la kwanza la mwanadamu. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, kisha tukamfanya mwanadamu kuwa maji ya uzazi yalokaa ndani ya mfuko imara na makini. Allahu tabaraka wa taala anasifia mfuko wa uzazi hapa ya kwamba ni imara, na kweli wanasayansi wanasema kwamba mfuko wa mama mjamzito una ulinzi mmoja wa hali ya juu sana, kiasi ya kwamba mama anaweza akaanguka chini na mimba yake, lakini akawa hajapata tatizo, kiasi kwamba mama mjamzito anaweza akachomwa kisu kwa makusudi ama bahati mbaya, lakini kile kisu kikaenda na kutomdhuru mtoto ndani ya tumbo la mama. Labda mama atapata madhara na maumivu, lakini mtoto kutokana na mfuko wake wa uzazi kuwa makini na imara, anakuwa hana tatizo tumboni. Allahu anasema thumma khalaqna nutfata alaqatan, kisha yale maji ya uzazi, mbegu ile ya uzazi tukaifanya kuwa pande la damu. Alaka ni pande la damu ambalo limening'inia sehemu. Na hata aya ya kwanza kushuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilisema iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqal insana min alaqin, soma kwa jina la Mola wako mlezi aliyeumba, kamuumba mwanadamu kutokana na pande la damu ambalo limening'inia sehemu. Kwa hiyo katika awamu hizi za mwanadamu kuumbwa ndani ya tumbo la mama yake, hatua hizi huwa kuna hatua ya alaka, kwa maana ya pande la damu. Allah anaendelea anasema fakhalaqna al-alaqata mudgha, lile pande la damu likaumbwa na kuwa pande la nyama. Fakhalaqna almudghata idhama, lile pande la nyama likageuka na kuwa mifupa. Fakasawna al'idhama lahma, halafu mifupa ikavishwa nyama. Thumma ansha'nahu khalqan akhara, kisha mwanadamu tukamfanya kuwa kiumbe mwingine kabisa. Anamalizia aya akisema fatabarakallahu ahsanul khaliqina, basi katukuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbora wa waumbaji. Halafu wanasema thumma innakum ba'da dhalika lamayitun, kisha nyinyi wanadamu baada ya awamu zote hizi, hatua zote hizi, mtakuwa wafu, kwamba mtakufa. Na kweli biology inasema kila kinachozaliwa lazima kitakufa.